So karibu ni kwenye live yangu wakati nikiwa na kunywa chai. Nimeamka mzembe mzembe of course, lakini ni sawa. Jana nimeenda, niko najaribu kutafuta balance ya si nitumie ile. Yeah, but I think I'm okay here. So let's say umepata opportunities kwenye umepata opportunity Sweden na umepata opportunity US na umepata opportunity labda Canada, umepata UK na namaanisha zile nchi wanazoongea English, alafu umepata na Sweden pia. Mimi kitu naweza kukushauri mimi kama mimi ni bora ukaenda hizo nchi zinazoongea English na sababu ya kwa nini uende hizo, of course sio kwamba mkipata msije huku au msije si labda hizo nchi za Scandinavia au msije nchi za Europe. Ni kwa sababu nchi za Europe wanaongea lugha yao. Yaani unakuta kwa Sweden tuna lugha yetu, amini kuna Kiswidi, kuna lugha yao. Haya, kwa Sweden Denmark wanaongea Kidanish. Alafu of course unakuta asilimia kubwa ya wananchi au ya watu wanaoishi hapo wanakuwa wanaongea English pia. So vyote vinawezekana tu. Ukafika ukapambana ukajifunza lugha na maisha yakaenda. Alafu lakini ukienda US au ukienda Canada, of course kuna sehemu zingine za Canada pia unaweza kushangaa hawaongei nini, wanaongea, nisikia nafikiri wanaongea, is it ni, no, either ni Kijerumani au ni nini, lakini ndio hivyo, asilimia kubwa wanaongea English. So that's the reason number one. Kwa sababu hiyo nafikiri ningeweza kukwambia uchague hizo nchi zinazoongea English kuliko nchi ambazo zina, yeah, wanaongea French. Thank you, Witness. So kwa Canada kuna sehemu nyingine wanaongea French, lakini sasa sehemu nyingi wanaongea English. So mimi ningeweza kumshauri kama mtu umepata opportunities uchague hizo nchi kuliko uje huku kwetu. Huku kwetu ukifika, the first thing, hata kama ni like 70% of the people wanaongea English, like ni kama tu ambavyo sisi tufike tuseme kwamba tuna makabila ambayo tuko nayo Tanzania, tuna makabila 120, I mean more than 125 tribes, alafu at the same time watu wote wanajua Kiswahili, ambapo sio watu wote, inategemea na huyo mtu. Labda kuna wale ambao labda wazee hawajui Kiswahili vizuri, hawako conversant na Kiswahili vizuri, au mtu labda amekulia kijijini, au si mtu akifika umri fulani anaanza kuongea anakuwa haongei, anakuwa hawezi kuongea Kiswahili. So think kwenye hayo mazingira ya namna hiyo ndo ufikirie pia na kwa Europe. Of course, kwa hiyo kila nchi wanakuwa wana lugha yao, lakini kwa ukifika, kwa mfano ukiwa umefika Sweden, unafika kama ni mwanafunzi kama sisi tulivyokuja, unafika utasoma ile miaka 2 masters, unasoma kwa Kiingereza na itakuwa ni raha tu, maisha yatakuwa mazuri kwa sababu wewe ni English. Lakini baada ya hapo sasa utakapoanza kutafuta opportunities, kila opportunity inayokuja ambazo ni nzuri, let's say ume specialize kwenye mambo ya public health kama sisi, watakwambia this job utakuwa unaenda kuongea na watu sana, na kama unaenda kuongea na watu sana, nafikiri ni vizuri ungekuwa unajua nini, watakwambia ungekuwa unajua English na ni Kiswidi. So wakati huo wewe Kiswidi unakijulia saa ngapi sasa? So kwa sababu hiyo inabidi uanze kujifunza lugha ili uweze kuwa close to those opportunities. So unaanza kujifunza lugha na penye itakuchukua labda miaka mingapi uanze kujifunza hiyo lugha, si uanze kufanya hiki, itakuchukua muda fulani mrefu kidogo. Lakini ungekuwa umeenda US au umeenda una witness, mimi ndo sasa hivi nimekuwa admitted kwenye lugha, nimeanza Jumatatu ndo nilianza kusoma Kiswahili na leo nina assignment. So leo nitakuwa niko hapo kwenye meza yangu, nina Kiingereza changu hicho hapo, nitaenda kukaa hapo kujifungia nisome. So I promise you, my sister, nimeanza. So unakuta lakini ungekuwa umeenda US inakuwa ukifika, yani huna pressure kwamba nijue lugha kwa sababu tayari unaongea English, right? So unapofika wewe pressure yako ni kuwa tu unakuwa more to how I will get into these opportunities. Kwa hiyo yani unapofika huna pressure kujifunza lugha. Mimi mwenyewe ningejua, nilikuwa wakati mimi napata scholarship nilikuwa nimepata UK pia.
Lakini nikawa nimekacha UK kwa sababu nilikuwa ninasema mi siwezi kwenda kusoma, yani mimi niende tu Ulaya mwaka mmoja. Ila jamani, zile pressure tunakuwagepo nazo za Ulaya tungekuwa tunajua tusingekuwa tuna nini. Hey, B2, hongera sana. Mimi ndo nimeanza na I'm serious about that kwa sababu naona sasa ndo nimeshaamua kusettle, afu mwisho wa siku sasa nini kitatokea, lazima tu nisome hiyo lugha. Kwa sasa back to the point kwamba ukiwa yuko US, Canada, UK, unavyofika anyway ni kuwazia how am I going to get into those opportunities. Lakini ukiwa huku unasema how am I going to know the language, how am I going to learn the language, at the same time how am I going to get into those opportunities. So you have two things, yani vitu viwili vya kuweza kuwa vinakupa pressure, lakini kule una kitu kimoja tu. Hiyo ni sababu namba moja, lugha. Na lugha zao sasa, hey, kama mimi hapa ambaye sinaga ara kwenye kuongea nateseka kweli, yani lugha yao ni kama inakoroga. Alafu mimi nikiwa naongea kwa mfano, ninapoongea when I'm speaking I don't have R, like, naweza nikawa nasema human rights but mimi inamaanisha human rights. Erehu ndo unaona kama unanielewa. So ambao lugha zao nyingi zina hiyo, yani hiyo sound hiyo. So wakati mwingine inaweza ikawa ngumu kwako. So kama mtu umepata opportunities, chagua hizo nchi kwanza, alafu ndo uje kuwazia hizi zingine, unless others wewe unaitumia hii kama pathway kwamba mimi plan yangu labda ni kwenda kwenye hizo nchi wanazoongelea, lakini ngoja labda niitumie Sweden kama pathway. Lakini kama unazitumia like serious hivi kama sisi ambavyo labda tulikuja, mimi nakushauri uchague hizo kuliko kwenda huko kwingine, kuliko kuja huku kwingine. Of course kuna watu wengine unajua pia anaweza kaa lugha kwake sio shida, so huyo mtu siwezi nikamwambia labda nikampangia kwamba njoo usije huko, lakini ndio hicho kitu. Na sababu nyingine nafikiri kwa mfano nafikiri kwa US, UK nafikiri opportunities ni nyingi, si compared to huku. Of course pia kitu kingine kwa huku nchi za Scandinavia well-being ni nyingi na mimi ni nzuri. Huku tunalipa kodi kubwa sana, yaani unakuta asilimia yako sio asilimia karibia mfano mimi kodi ninayolipa ni asilimia 32 ya kipato changu. So kama unalipwa milioni 7, asilimia 32 ya hiyo utaenda hospitali ziko subsidies, kwa hiyo unalipa hela kidogo, na kuna ukiwa kama ni mtu ambaye ni mgonjwa sana utakuwa ukienda ukitumia kiasi fulani, mwisho wa mwaka wanakurudishia. Unaona pia komenti nyingine kutoka kwa Witness, US kule hata kama hujui English unapata kazi. Umenielewa? Umeona sasa? Lakini huku unaweza wakati mwingine kuna changamoto zake. So back to the point ya hiyo ya health insurance kwamba unakuta wao, yani huku utalipa hiyo tax kubwa sana, lakini utakuwa ukienda kutuma kwa mfano labda kama ulitakiwa ulipe labda 200,000 kwenda kumuona daktari, utalipia labda 50,000. Na hizo elfu hamsini hamsini, kama ni mtu ambaye labda una magonjwa ya muda mrefu nini, mara nyingi utalipa elfu hamsini hamsini hizo zikifika labda 200,000 ambayo ni 1,400 kwa mfano kwa Sweden, ikifika 1,400 wana mwisho wa mwaka ikizidi hapo unarudishiwa hela yako. Kwa kuna kiwango ambacho hutaki kuoni nani ni kiwango ambacho hutaki kuzidi. Na kwa hiyo maana yake health insurance ni sawa, ni karibia na mimi nini, huduma ya afya ni karibia na bure. So hiyo ndo nanilio ambapo kwa US nafikiri mfumo wao mkubwa, mtu kama kuna mtu anaweza kawa anaelewa vizuri anaweza akaniambia hapo mfumo wao uko karibia na wakwetu, kwamba kuna ile either out of pocket unalipa mfumo wa, nakumbuka nikiwa nasoma, mimi nimesoma mambo ya global health au public health, kwa hiyo tulikuwa tunasoma tukawa tunaangalia nchi ambazo zinaongoza kuwa na mfumo mzuri wa afya, na US nafikiri ilikuwa namba 37 kwenye hizo. Alafu mimi sasa nakuja Denmark kuishi, maana kwetu sisi ni bure, lakini hiyo bure sasa ina definition yake kwamba kuna kahela unakuwa like ni kama unakuwa unalipia consultation fee hiyo. So kwa US unakuta ndio ile either out of pocket au kama Tanzania ile unaenda kulipia bima yako mfukoni ambayo inaweza ikawa ni hela juu, au ndio hivyo kampuni unaofanya nao labda kulipia au sio. Lakini kwa huku ili kwenye ile kodi unaopata health, mambo ya afya yako covered humo. Kwa hiyo inaweza ikawa advantage kwa watu ambao unakuta wana afya, wana shida nyingi, changamoto za afya nyingi. Kwa sababu kuna wakati unakuta kuna mtu anatakiwa afanyiwe surgery sijui milioni ngapi, Milioni mia ngapi huko, lakini ukiwa huku inakuwa sasa ni rahisi kwako. Unakuwa unaenda tu. So hiyo namba imekuwa kwenye hiyo health system ya huku iko nzuri kwa ukilinganisha na, lakini still watu wa kule opportunity ni nyingi, so sidhani kama mtu anaweza akawa anashindwa kulipa hiyo nini, kulipia health insurance hicho kitu. Changamoto nyingine ambayo mimi nimeiona na ambapo naweza nikawaambia watu labda wasichague kuja huku. Of course tunavyosema changamoto hatusemi kwamba labda ni vitu ambavyo ni impossible. Apart from lugha, ukiweza kuna mambo mengine unaweza kufanya. Hey, kingine watu wengi sana, I have friends ambao wako huko kwenye hizo nchi labda US na wengine, watakwambia ni rahisi kupata hela nyingi kwa hizo nchi kuliko huku kwetu. Kwetu sisi kwa mfano kama ukiwa uko kwenye nini tunaita uko kwenye visa ya kazi. Ukishakuwa kwenye visa ya kazi ni hiyo tu moja. Ni I'm back. Kila kitu utakachopata huku utakiweka kwenye tax. Lakini kwa mfano kuna mtu nilikuwa nasikia UK, unaweza ukafanya tu. Kuna mifumo yao ambayo ni mizuri. So kama ni mtu mimi naweza nikakushauri uweze kufuatilia hizo umepata opportunities unazifuatilia zote kwa huko na kuweza kujua zaidi. Kikubwa tu ni kufuatilia, ku find information na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia social life pia kwa huku tunaishi sana kindani ndani, yani individualism. Mimi hapa nina jirani zangu wale, unakuta labda kuna mtu hata nini hamsocialize sana, kwa sababu huku kila mtu maisha yake ni yes, US ni kama bongo tu. Yes, that's one thing I know for sure kwamba health insurance yao au health system ni kama Tanzania. So kuna kama mnavyoona Tanzania kuna watu wengine hawako covered na health insurance, alafu kuna watu wengine ambao wako covered, kuna watu ambao wengine kampuni sio ndio inakulipia, sio kuna watu hivyo. Hivyo ndio hivyo. Lakini kwa huku kwa mfano hasa Scandinavians country, yani hizo ndo zina mfumo wake wenyewe uko super, like unakuta unalipa kahela kadogo ni ka consultation fee, lakini ikitokea mambo yanakuwa mengi au kwa mfano huku kitu ambacho kinaweza kikakugharimu ni ile ambapo kama unaamua unaenda ku drop, kwa sababu huku kila kitu book appointment. Ukiwa unaenda ku drop in, hapo ndo utakuja kushangaa utachajiwa hela kubwa. Kwa hiyo mimi, lakini pia nafikiri kwa US na UK, marafiki zetu wanasema mara nyingi unaweza kufanya kazi nyingi nyingi, lakini huku kwetu kama uko kwenye visa ya kazi ni hiyo tu. Either ukitaka ufanye kazi mbili iwe inafanana. Kwa mfano kama unafanya kazi kwenye warehouse ifanyike, unaenda kwa kupata iwe inaendana na huko. Hauwezi ukafanya kazi ya IT afu kazi nyingine uko kwenye warehouse. So yeah, lakini pia nilikuwa naongelea kuhusiana na social life. Social life huku iko chini, unakuta ni ngumu ku make friends. Kuna video yangu niko nayo YouTube nimefanya nikaelezea kwamba Waswidi walivyo, yaani wenyewe ni wagumu. Let's say tuseme kwa Sweden hasa, unakuta wenyewe mpaka waje wakukaribishe kuwa rafiki, ninaenda taratibu, lakini pia na wewe uwe na extra efforts. Kama Witness namuonaga anaenda kwenye ma event, anaenda hivi na hivyo. Lakini sasa kama ukiwa mtu ambaye labda unapenda kuwa ndani, unapenda siku nini, ni ngumu sana kutengeneza marafiki kwa sababu hawaingiliki kirahisi hivyo. Lakini ndo kama ile mnasikiaga ule msemo wanasema wazungu ni watu ni wabaridi. Yaani wanapokuwa wanasema wabaridi, jamani, hatumaanishi hiyo story ambazo mnasikia. Ubaridi wa wazungu ni wa cold. Yaani unaweza kumwambia kitu wewe unakuwa uko excited, wa huku hasa uko excited, alafu jinsi atakavyokujibu yuko cold, ndio utakapojua ulikuwa hujui hii dunia. So that's one thing, that's the meaning tunamaanisha watu wakisema baridi. That's one thing nimejifunza, sio zile story tunasikia oh mnajua si nini, lakini ndio iko hivyo. Ubaridi wao ni wa hivyo kwenye response, wabaridi kwenye kuinteract, like wana take their time hivyo. Hiyo social life pia. Lakini pia kitu kingine ni nini?
Kwa hivyo ndio vikubwa, lakini the rest system zingine ni nzuri, ni nzuri sana. Mambo huku yamepangika kwa Sweden of course, kwa sababu uko US unajua sisi tunalipa kodi kubwa ili tuweze kuenjoy maisha. Kwa hiyo kila kitu kiko, unakuta labda kwenye park, sehemu ambapo unakuta kwa sababu unalipa tax kubwa. Kwa vitu vingi viko vizuri, yani si park tunamaanisha sehemu za kuchezea labda watoto au sehemu za kukaa tu mka have fun ziko vizuri, gardens zimewekwa vizuri kwa sababu unalipa hela kubwa ili kutengenezewa hivyo vitu. Si vituo vya mabasi au vya daladala viko vizuri. Sijui wapi kingine. Sijui unataka sijui labda una apply kitu fulani, vitu vitaenda faster wakati mwingine, lakini pia kuna inategemea kama uhamiaji ndio haviendagi faster kabisa. Lakini ndio ujue unakuwa unalipa kodi kubwa. So ndio hivyo, lakini pia tax iko, kama iko tax iko juu, ndio hivyo na maisha pia yanakuwa yako juu. Ehe, kitu kingine pia labda kwa Sweden au kwa nchi za Scandinavia wana kima cha chini cha mshahara ambacho kwamba piga ua garagaza, huyu mtu yeyote anatakiwa ameajiriwa kwa lisaa au analipwa labda 25,000. Kwa hiyo mwajiri yeyote hata kama akitaka kupigisa atajitahidi anafika hapo. Labda kama mna maswali. Jana nimeenda kuzurura, nilienda kucheza, kuna kamchezo fulani hivi nikakajaribu. So nilienda kucheza, nimerudi usiku, nimepita store, nimekuta maduka yamefungwa. Kwa hiyo niko tu nakula breakfast yangu ambayo haieleweki. Of course siku zote mimi si enjoy. Maana hata mkate wa huko si upendi. Yaani hivi mkate, kwa rafiki yangu mmoja tunaambizana. Tunaambizana mkate, yaani mkate ni wa kumlingishia mtu. Lakini at least kuna baadhi ya yaani nakuwa. So hiki nakula ndio hichi. Nimekumbuka nina embe, nitakula embe tena. So nita-upload hii video YouTube. Isabel anauliza kati ya US na UK kwa masters ipi bora? Mimi naona si tu zote. Lakini pia mifumo ya elimu pia ya huku ni mizuri sana. Yaani kama unakuja tu kusoma, tuanzie hapo. Kama unakuja tu kusoma, hizi zingine wala hata zisikuhangaishe sana. Sweden wana mifumo ya elimu mizuri pia. Kwao ni nzuri vile vile. Kwa US same, UK nzuri. Kwa pia inategemea na chuo. Kitu cha kwanza kikubwa unaweza ukawa unaangalia kama wewe unataka kwenda US na UK, unaangalia unataka ipi. Kama unakuja kusoma huku kote kuna work. Kama unakuja tu kusoma, ila kama ni mtu ambaye unakuja kusoma na una mpango wa kubaki, chagua nchi ambazo wanaongea Kiingereza. Sitaki uje kupambana na yale yamenikuta mimi. Yaani sasa hivi unakuta kama sisi tuko huko tunawishi tu tuondoke. Lakini unaondoka unaenda wapi sasa hivi? Mwisho wa siku tumeamua, mimi hapa nilikuwa niko siku zote nimekaa huku miaka 4. Siku zote nilikuwa niko nasema one day I will leave, nitaondoka niende UK au niende US. Mwisho wa siku miaka 4 imeisha. Mwisho wa siku nimeamua kusettle. Nimetafuta apartment, sasa hivi naishi. Yaani kwa sababu nimeona nitasubiri mpaka lini.
Lakini huku kishaweza na sasa hivi pia sababu nyingine pia kwa naniliu kwa Sweden sasa hivi au nchi nyingi za Ulaya sasa hivi zimeanza kujipangulua kwenye swala la uhamiaji. Hawataki wimbi la uhamiaji. Ni kwa sababu wahamiaji walikuja wengi kipindi kulikuwa kuna hiyo wanaita immigrant crisis au nafikiri sijui ni hivi ni migration crisis nafikiri. Walikuja wahamiaji wengi. Sasa tangu wamekuja miaka 20 mambo yamebadilika sana. Kwa hiyo vitu vingi sana sasa hivi vimebadilishwa, na ndo sasa hivi wanatengeneza policies za kutosha. Hata sisi wenyewe tuliopo huku tunapambana. Yaani sasa hivi kumeshakuwa si sehemu salama au si sehemu mbaya, lakini kunaanza tu kuwa na changamoto zake sasa hivi. So sasa hivi ukiwa unakuja huku, fikiria nchi ambayo wameshaanza kusettle. Lakini sasa hivi kama mnakumbuka UK last year kuna huyo mtu wa kutoka kwa wale ndugu zetu Afrika Magharibi akaja akasema siri za kwa nini watu wakitoka Afrika wanaenda kusoma they don't come back home, why? So akawa ame air hiyo nani mpaka akaenda kuwekwa BBC akahojiwa. Baada ya hapo nchi zimekuja kusala, yani hapo ni kama hey, nimetumia neno la Kisukuma kusala, mimi ni Msukuma. Kwa hiyo wamekuta hapo UK wakabadilisha policies. Kwa hiyo hicho kitu ndio mnatakiwa mjue kwamba kuna policies zinakuja, na kwa sababu policies zinakuja ndio mambo yanaanza kuwa hivyo sasa, zinabadilika, na kwa sababu zinabadilika kuona wenyewe kila siku wanaamka. Lakini pia chama kilichopita, tuchukulie mfano, nitumie neno chama pinzani, hakitaki uhamiaji. Wanasema uhamiaji wameshusha well-being ya watu, wameama uhamiaji sio na nini. Kwa sababu hiyo wameamua wapunguze. So wanaleta policies ambazo yani zina discourage uhamiaji au zina discourage watu kuja. So kwa sababu hiyo kila siku mkiamka kuna policies. Kwa sababu hiyo ni sababu nyingine tena kwamba usichague kuja Sweden for now, subiria mpaka labda mambo yatakavyo. Lakini kama unakuja kusoma it's okay. Ila kama ni mtu ambaye unakuja unataka baadaye uje ubaki kufanya opportunities, usichague hapa sana. Umeelewa? Ukiwa unakuja kusoma au unakuja tu kwa muda mfupi na kuondoka, it's okay. Very okay. Nzuri, hamna kitu ambacho kina kuna nilo. Ila tu kama ni mtu ambaye utakuja kukaa, hizo ndo policies nyingi sana zinabadilika, so subiria mpaka kutulie. Ewa, kwa mfano mshahara wa kima cha chini zamani ilikuwa ni 13,500 sijui sitini, wamekuja wameudouble, imekuwa mara mbili yake. Kwamba imekuwa mtu lazima, yani tunapongelea mshahara wa kima cha chini kwa watu ambao wanategemea visa ya kazi, namaanisha wamekuja wakaudouble, ambapo imagine mwajiri alikuwa analipa watu 13,000, afu leo aje ambiwa alipe watu 28,000, hapo tumefika 28,000 mia ngapi sijui sasa hivi. Sasa mwajiri gani ambaye yuko tayari kufanya hiyo kitu? Kwa sababu hiyo wanakuwa wanaepuka. Kwa hiyo utakuja kusoma unasema mimi nataka nisome, nataka nisome nikimaliza nitafute kazi. Unapokuja kumaliza kutafuta kazi hamna mwajiri anataka kukuajiri. Of course kuna baadhi ya kazi ambazo zenyewe hizo kazi sasa ni rahisi kupata, so mwajiri yeye hawazi, kwa sababu kwanza unakuta ana uwezo wa kukulipa zaidi ya hiyo. Kazi za IT. Haya, kazi za udaktari zenyewe ndio pia unatakiwa ujue lugha, kwa sababu unaenda kuongea na watu. In short, think this way kwamba kazi yeyote ambayo utakuwa unahusika kuongelesha watu ndio kazi ambazo zitakutaka kujifunza lugha, na kwa sababu hiyo itakuwa ni changamoto kwa kujua. Kwa ndo hivyo. Kuna mtu anaomba ku request, ngoja nimkaribishe, na anaomba kwenda pamoja.
Ngwali, naona wanasema unable to join. I don't know kwa sababu gani. Sijui kwa sababu gani nasema hauwezi kujoin. Oh, wow. Karibu. Hello.
Ah, connected. Ah, habari dada.
Salama, mambo?
Aisee, mimi niko vizuri, unaendeleaje huko?
Nakusikia kwa mbali kidogo. Hello? Hello. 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 So kama mna maswali mnakaribishwa, unless otherwise. Nafikiri ndio hicho naitaka kuwaambia. Jamani, mnisaidie kusubscribe kwa YouTube channel yangu kwa sababu nahitaji nifikishe watu 1000 ili niweze kuanza kwenda live. Mimi nafanya kazi full time na pia ninajali nani mental well-being yangu. Kwa hiyo naona kwenda live itanisaidia kuliko nikinanili. Na nilibaniwa kwa sababu nilichukua videos za kutoka kwenye YouTube channel ya Kiingereza nikazihamishia zote kwa YouTube ya Kiswahili. Kwa hiyo nikaambiwa nimekopi. Kwa hiyo nilipoambiwa nimekopi wakanibani. So kwa sababu hiyo sasa nahitaji kujipambania niweze kwenda live ili ni kwa nahitaji tu watu 1000 ili wanifungulie. Wameninyosha. Kwa ndio hivyo. Asante Kaima, asante sana kwa kunisupport. Nyie ndio mlikuwa mashabiki zangu wa mwanzo. Mm, mm.
Naangalia comment hapa ya kuna Spanish speakers wengi wanapata kazi. Yes. Kwa US mambo ni bulbul. Huku kwetu utapata kazi, lakini sasa yani sasa hivi kuna control nyingi yani kuna vicontrol vingi sana, mara hiki, mara msifanye hiki, mara hiki, mara ili uweze kuweza kufanya kazi uwe na hiki, yani vitu vingi ambapo kabla mambo hayo hata hayakuwepo. Lakini hata kama hayakuwepo still tulitakiwa tuongee na nileo tulitakiwa tu nini tulitakiwa tuingie tulitakiwa still tujifunze lugha. Kwa hiyo ni yale yale. Pia nijaribu tena kumwadi huyu mwenzetu alihitaji kwenda live na mimi, tuone kama itawezekana. Yaani shabiki yangu mimi sina nani sana za US kwa kweli. Mimi kitu pekee labda naweza kukusaidia ni uingie tu like uingie labda uingie YouTube uweze kutafuta tips mwenyewe, lakini mimi kama mimi kwa sababu sipo, lakini pia mimi hapa kama mimi hata kwa Sweden sina ile nini tuseme tangible msaada wa kumsaidia mtu kwamba moja kwa moja. Yaani mimi ninachofanya ni kuwapa tuseme dondoo tunaita kwa Kiswahili, si ndio? Kwamba mtu ukifanya hivi, ukifanya hiki, ukifanya hiki, mambo yatakuwa sawa. Kwa hiyo siko specialized sana. Kwa Sweden ninajua mtu akifanya namna gani, na mimi njia pekee nawaambiaga watu rahisi ni shule. Kama umemaliza bachelor degree, nenda tu shule, kwa sababu hiyo ndio njia rahisi. Tafuta scholarship, kama sio scholarship, ukiweza kujilipia jilipie, uende. Unaelewa? Kwa ndo hivyo, hiyo ndo pia naweza kuambia watu wengi. So shabiki yangu kwa kweli hapo tutakuwa tumebaki tu sisi hapa. Yeah, kwa ndo hivyo. Yaani ukiwa na bachelor ni rahisi, mambo mengi yanakuwa marahisi sana, hasa kwa nchi za Ulaya, kwa sababu wenyewe wameshakuwa na neno lao, wanasema wanahitaji skilled wahamiaji ambao ni skilled. Sitaki kusema maneno mengi kwa sababu najua nina marafiki ambao nimesoma nao, lakini pia nina wanafunzi wa chuo tuko nao hapa wamenifuata wamenifollow, so lakini wana neno lao wanaita skilled, na hilo ndo linatunyoosha huku. Yani kwa mfano sisi ambao tuko tumesoma tumemaliza degree au tumekuja huku kama wanafunzi tunakuwa kwenye naniliu nzuri, lakini wakati mwingine inaweza siwe salama. Ila kama umefika tu wewe yani uliishia tu form 4 au hukusoma kabisa, yani hadi wana specification kwamba kuna unafika kuna sehemu unakuwa unaulizwa unajua kusoma na kuandika, kwa sababu kumbuka kuna watu walikuja kutoka kwenye nchi za vita, walikuja hapa wakiwa hawajui kusoma na kuandika. Sasa ndio wanachokasirikia wao kwamba wamekuwa ni mzigo sio nini, na pia hawataki kufanya kazi. So hicho ndio hicho kitu ambacho tunaweza tukafanya, hicho ndio kitu. Kwa hiyo na nafikiri ndio hivyo vitu tunaitaka mimi leo kusema. Hii video nitaiupload YouTube kama mtu akitaka kwenda kusikiliza, yes, atasikiliza. Yep. Nafikiri nilikuwa na wish nifanye video live nyingine ya.
Like very specific kwamba je, ni rahisi kiasi gani kupata kazi kwa Sweden, nitafanya namna hiyo. Lakini for now let's go with this, alafu tutaendelea. Asanteni sana kwa mlio join, asanteni kwa kunisupport, nawapenda.